Walitudanganya, wakatutesa, wakatufunga, nasi tukaasi. Walitudanganya, walitutesa, wakatufunga, nasi tukaasi. Muumbaji aliye wa kweli walidanganya. Kombozi aliye wa kweli walidanganya pia. Na neno lililo la kweli walibadili.
Halo. Ndio, ndugu zangu wapendwa, mlioko hapa Phantom, wafanyabiashara, madereva na kila mtu anayefanya shughuli zake hapa. Leo hii sisi tuko hapa ni wanafunzi wa Mzaliwa wa Pili, tumewaletea neno la uzima, neno la kweli lililopotea kwa karne nyingi, neno la kweli lililohubiriwa miaka mingi sana iliyopita, lakini leo hii neno limeruhusu tuko hapa kuwatoa neno hili ili kwamba kila mmoja anapofanya biashara zake apate kusikia ukweli uliofichika. Naomba nianze kwa utambulisho. Kwa majina yangu naitwa Lau Ngabama, ni mkazi wa Nyasubi hii. Wengi mlioko hapa mnanifahamu na wengine msionifahamu, naomba mtambue uwepo wetu. Tunajua katika uso wa dunia hii kuna mambo mengi sana ambayo yametendeka, kuna mambo mengi sana ambayo yamepita, na kuna kila aina ya dini ambayo ipo katika uso wa dunia hii. Ukiangalia na kuchunguza kwa umakini, utakuta kuna madhehebu mengi sana, dini nyingi sana, na kila mmoja anasema mimi namhubiri Mungu, mimi nafundisha Mungu, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Sasa ukweli uko wapi hasa? Nikuombe ndugu zangu wafanyabiashara wote mlioko hapa, tegeni masikio yenu, mtuazime masikio yenu ili kwamba msikie ukweli uliopotea hasa ya ukuu wa mtu mweusi.
Pale mnaponisikiliza popote pale mlipo, ni kwa udhihirisho wa mapenzi ya Luba kupitia Mzaliwa wa Pili Zulula 100. Niko mahala hapa na neno limeweza kuruhusu kabisa, tuko mahala hapa kwa ajili ya kuwafikishia ule ukweli wa asili, ukweli ambao hauchanganyiki na uongo. Kwa bila kuendelea mbele, kwa sababu mwenzangu ametangulia hapa, mimi naitwa Boniface Mayunga, ni mwanafunzi wa Mzaliwa wa Pili Zulula 100, na ninyi mlioko hapa tunatambua sana uwepo wenu na namna mnavyotusikiliza, na mafundisho haya mnaweza mkayapata YouTube kupitia channel ya Imani Mcimbwa kwa Kiswahili, na kwa Kiingereza unaweza ukapata kupitia Authentic Truth, na kwa Kifaransa ni Zulula 100, mwalimu pekee kwa nyakati hizi. Je, mwanaume kutoa mahari anapotaka kuoa au kwa mkewe ni mapenzi ya Muumba? Mwanaume unayenisikiliza popote pale ulipo, na wewe dada, mama unayenisikiliza popote pale ulipo, leo utaenda kutambua kwamba ukweli uko wapi. Je, mwanaume kutoa mahari kwa mkewe anapooa, je, ni mapenzi ya Muumba? Na kabla sijaendelea zaidi, katika kila aina ya dini wanakubali kwamba ikiwa mtu anataka kuoa na anataka kufunga ndoa, wanashauriwa kwamba waende kwanza wakamalizane mambo ya kifamilia, yani mambo ya kinyumbani, waende wakamalizane kwanza, yani wamalizane kila kitu. Halafu sasa hawa wanaojiita kwamba ni wachungaji, mitume, manabii, ndipo sasa watakuja kuwawekea mikono ili kuonyesha kwamba ndoa yao imeweza kubarikiwa. Lakini sasa hivi kweli kweli ni mapenzi ya Muumba kweli kweli? Yaani mwanaume kutoa mahari? Maana swala hili ikiwa Halijafikia kwa upande wako, unaweza ukaona kama vile tuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda au kuongea mambo ambayo labda ushawahi kufundishwa, nafikiri ni hivyo hivyo. Sasa basi, unapoenda katika kitabu cha Mwanzo, tutaanzia kitabu cha Mwanzo kwanza, Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu au mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hili ni andiko ambalo tumeanza kabisa kwamba namna gani Mungu kwanza alivyomfanya msaidizi wa Adamu waliyekuja kutafsiri ndani ya Biblia. Swala la mahari, ndugu zangu, tunawaambia hapa wazi, mahari ambayo watu wanasema kwamba ni mila, mahari ambayo watu wanasema kwamba ni kuwaheshimu wazazi, mahari ambayo watu wanasema kwamba yani ni kwa uweza wa historia za mababu zao ili wao waweze kutoa mahari, kwa sababu unapomuuliza mtu kwamba kwa nini unatoa mahari, wengine wanasema ni kwa sababu ya kuwashukuru wazazi, ni kwa ajili ya kuwaheshimu wazazi. Hivi kweli kweli unaweza ukashukuru mzazi kwa kumlele, yani kwa kukulelea mke unayetaka kumuoa kwa kulinganisha na pesa? Lakini kwa sababu ukweli sasa uko wazi, mtakwenda kutambua kwamba mahari ambayo watu wanatoa sio mapenzi ya Muumba. Kwa sababu gani? Watu wanaweza wakakaa leo wanapanga mahari na wasielewane. Watu wanaweza wakajadili wakakubaliana kwamba tutaanzia milioni 2 lakini tutashuka mpaka milioni 1.5, hapo hatupunguzi. Sasa hivi kweli kweli hayo ni mapenzi ya Muumba? Na watu wanafunga safari kwa ajili ya kwenda yani kuongelea mambo ya mahari siku nzima, inaweza ikachukua hata wiki bila kupatikana muafaka. Sasa hayo yote ndugu zangu, mkijiuliza hivi hayo ni mapenzi ya Muumba kweli kweli? Lakini sasa wachungaji wa uongo watakuja kusema kwamba katika Mwanzo 24:53, kwa sababu yule mtumishi wa Abrahamu alitoa vitu vya fedha kwa ajili ya kushukuru, lakini mtatambua ni wakati ambapo pepo ya ushawishi kupitia mtumishi wa Abrahamu ilipoingia ndani ya Biblia. Kwa hiyo kuanzia leo, wewe unayesikiliza hapa, kuanzia leo usiseme kwamba mahari ni kuwaheshimu wazazi, usiseme kwamba mahari ni kuwashukuru wazazi, usiseme kwamba mahari ni ishara. Maana watu wanasema mahari ni ishara ambayo ni nzuri, ambayo inaonekana wazi kwamba ni heshima kwa mtu akifanya hivyo, na wengine wanasema ni mila na desturi, lakini tunatambua kwamba mila na desturi za wanadamu ni kufuru mbele ya Muumba. Mila na desturi za wanadamu ni kufuru mbele ya Muumba. Kwa hiyo mahari hii ambayo watu wanatoa, mahari hii ambayo watu wanasema kwamba ni heshima, mahari hii ambayo wanasema watu ni kuwaheshimu wazazi, haistahili kuwepo katika ulimwengu huu. Kwa wewe unayejiita kwamba ni Mkristo, unayemwamini Mwenyezi Mungu, kwa wewe unayemwamini Mungu, mahari haistahili kuwepo, kwa sababu mahari ni utumwa, mahari ni kuuza na kununua. Sasa tutakwenda kujua sasa ikiwa mke kweli kweli wewe unayependa kumuoa ni nani hasa, kwa sababu haya tunayoyaongea yanathibitika ndani ya Biblia. Unapoenda katika Methali 19:14 inasema namna gani? Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa wazee wake, lakini mke mwenye busara, mke mwenye busara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Biblia, habari njema. Kwa hiyo mali au urithi mtu anaweza akapata kutoka hata kwa wazee wake, lakini mke mwenye busara kutoka kwa Mungu. Hii ni Methali 19:14. Unaweza ukasoma ndani ya Biblia ukachunguza haya. Kwa hiyo mke mwenye busara Mke mwenye akili ni zawadi kutoka kwa Bwana ambayo wewe Mungu anakupatia. Sasa tutakwenda kuona hiyo zawadi ambayo inatoka kwa Bwana. Hivi kweli kweli Mungu akikupa zawadi kweli kweli unaweza ukainunua? Kwa sababu zawadi ni kitu gani? Zawadi ni kitu ambacho unapewa, hauna haja ya kutoa pesa. Hauna haja ya kutoa pesa kwa sababu ni zawadi ambayo Mungu amekupatia, hauwezi ukalinganisha na pesa. Zawadi ya Mungu inasema hivi katika Matendo ya Mitume 8:20, ili muweze kutambua tunayoyaongea. Lakini Petro akamjibu, huyo aliyemjibu, aliyejibiwa ni Petro aliyeongea na Simoni ambaye aliyekuwa mchawi katika Matendo 20:8. Kumlazi, ni Matendo 8 sura ya kwanza mpaka ya 20. Huyu ni Simoni aliyekuwa ni mchawi, akapata kununua kwa sababu aliona kina Petro wananyosha mikono, watu wanapata Roho Mtakatifu, na yeye akasema kwamba anaweza akanunua karama ya Mungu kwa pesa. Alijibiwa namna gani? Hapa sasa Matendo 8:20 nasema kwamba lakini Petro akamjibu, potelea mbali na fedha zako, kwa vile unafikiri kwamba unaweza kununua karama ya Mungu au zawadi ya Mungu kwa fedha. Kwa hiyo zawadi ya Mungu hauna haja ya kutoa pesa wewe, kwa sababu ni Mungu anayekupatia. Sasa ikiwa watu watasema kwamba kutoa mahari unapoenda kuoa kupata mke kwamba ni mapenzi ya Mungu, Adamu alimpa kitu gani Mungu? Adamu ambaye aliyepewa mke, Adamu ambaye aliyefanyiwa msaidizi, Adamu ambaye aliyepewa ulimwengu huu ili uwe wake atawale kila kitu. Ikiwa swala la mahari ni mapenzi ya Mungu, Adamu alimpa nini Mungu? Kwa hiyo inatakiwa tujifunze kutoka katika asili. Sasa kwa nini watu wengine waanze kutoa mahari? Kwa nini watu waongelee kwamba mahari ichukue nafasi ikiwa watu wamependana? Na ndiyo maana inasema kwamba zawadi ya Mungu hauwezi ukainunua, kwa sababu mke mwema, mke mwenye akili, mke mwenye busara ni zawadi kutoka kwa Bwana. Wewe hauhitaji kutoa pesa yoyote. Na ndiyo maana sasa wengine ambao wamekubali mafundisho hayo kulingana na historia wanasema kwamba ni kuwashukuru wazazi, kwamba ni heshima kwa wazazi, kwamba ni ishara. Wanawake wanajichukulia kwamba ikiwa wewe utaolewa na mwanaume bila kutolewa mahari, wanaona kana kwamba yani hawana heshima, hawastahili kufanyiwa hivyo. Ni kwa sababu ya mambo yaliyoingizwa kipindi cha utumwa pia. Kwa hiyo ikiwa watu wanatoa mahari ni kwa sababu hiyo, kwamba wakifikiri labda ni kuwaheshimu wazazi. Huwezi ukamheshimu mzazi kwa kutoa mahari kwa kulinganisha na pesa. Hauwezi, mwanamke hawezi akalingana na pesa zako wewe unazofikiri kwamba labda zinaenea. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa wewe ni dada unayenisikiliza hapa, na pia wewe ni kaka ambaye una mpango wa kuoa, na pia wewe ni kaka ambaye una mpango wa kuoa, unapoenda kuoa, kwa sababu hili swala ndugu zangu linasumbua watu wengine, ile kugonga tu mlango, unagonga tu ngongo ngongo, wanaomba bahasha, yaani kwenda kujitambulisha tu, wanaomba bahasha. Mahari sio mapenzi ya Muumba, ni mapenzi ya shetani katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe kaka unayenisikiliza, ukienda kujitambulisha, hatumaanishi kwamba usiende kujitambulisha, usifuate utaratibu unapotaka kumchukua binti ambaye umempenda. Unapoenda kujitambulisha, wanapokuomba mahari, waambie mahari ni laana, waambie mahari ni kufuru, waambie mahari wazazi wangu na waheshimu, lakini mahari ni utumwa. Inatakiwa useme hivyo. Na ikiwa kweli kweli wewe unayenisikiliza, huyo mke uliyempenda, Mungu amewaunganisha, amewaunganisha. Wewe unaweza ukajiuliza, sasa si nitamkosa? Nikisema hivyo si nitamkosa? Nitamkosa kwa sababu mahari Hauwezi ukachukua binti wa watu hivi hivi bila kutoa mahari, lazima nitaambiwa kwamba sistahili. Lakini ikiwa Mungu amesema nyinyi muwe watu wawili, yani mtu mmoja, maana yake yani muwe kitu kimoja, huyo mke atakufuata popote pale utakapokwenda. Mwanadamu ni nani hasa? Na wewe bado naye nisikiliza, kwa sababu ni nyinyi ndio mnaosababisha kwamba rafiki yangu aliolewa kwa thamani fulani, rafiki yangu aliolewa kwa kutolewa mahari labda milioni 4, sasa mimi siwezi kuenda hivi hivi. Unasema hivyo kwa sababu wewe haujijui kuwa ni nani. Unasema hivyo kwa sababu haujijui wewe ni nani. Kwa sababu mtu anapokutolea mahari amekununua tayari, mambo yatakayotendeka huko unaweza ukarudishwa na wazazi wako wakakwambia rudi tu ukavumilie, kwa sababu tulichukua mahari. Kwa hiyo mahari haistahili kuwepo katika ulimwengu huu. Sasa tumetoka kuona kwamba zawadi ya Mungu hauwezi ukainunua. Sasa na nyinyi sasa mnaonisikiliza hapa, mtachagua nyinyi wenyewe ikiwa kwamba mtapenda kuendelea na mambo hayo. Na ndiyo maana kitabu cha Matendo 5:29 kinasema kwamba hapo Petro akiwa pamoja na wale mitume wengine akajibu, lazima tumtii Mungu si mwanadamu. Lazima tumtii Mungu si mwanadamu. Sasa nawaambia hivi, ikiwa wazazi wanahitaji mahari, neno linasema ni vyema kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Haina haja ya baraka za pande zote mbili ili nyinyi kuona kwamba mmebarikiwa.
Asili iliyo ya kweli walibadili pia. Manabii na mitume wote walio wa kweli wakawafuta. Asili iliyo ya kweli wakabadili. Mungu kiumbe tukafundishwa, anayeishi eti mbinguni, yani Mungu kiumbe mwenye nguvu kama nyati, anayeishie kule mbinguni. Mungu kiumbe tukafundishwa, Mungu
Asanteni sana kwa kuweza kutusikiliza ndugu zetu. Muwe na jioni njema, wakati mwingine neno likiruhusu.
kiumbe.